Wamecheza afadhali napotelea mbali.
Naweza nikasema au afadhali napotelea mbali, mwenzenu kapata shida dhidi ya Yanga, akatandikwa chuma tatu. Unafikiri chuma tatu zilimstahili?
Kwanza kustahili kupigwa chuma tatu, ila alistahili kupigwa hata chuma tano, sita, saba kwa kiwango cha Prison na Yanga. Wewe timu inaongoza ligi alafu inacheza na timu ambayo iko nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi. Alafu unashinda goli tatu, tena goli tatu zile za mipango. Kipindi cha kwanza mnaondoka bila bila, cha pili mnakuja kupata goli tatu za mipango.
Sasa za mipango vipi sasa?
Yaani baada ya kwenda vyumbani, sasa kocha wa klabu ya Yanga African Modern wa Prison ni Msajigwa. Kocha wa Prison ni Msajigwa. Sasa Msajigwa ni familia. Sasa kuna nini? Yaani kipindi cha kwanza baada ya kuona mambo magumu wakaenda kuongea vyumbani.
Kumbe
Mechi imeishia vyumbani. Au kipindi cha pili wamekamilisha ratiba tu
kwa chuma tatu zimeishia vyumbani.
za vyumbani zile, shehe wangu. Sasa timu iko nafasi ya kwanza kwenye ligi. Timu inaongoza kila kitu, pointi, magoli, lakini inacheza na timu ambayo iko kwenye msimamo wa ligi nafasi ya mwisho. Alafu nashindwa kupata goli kipindi cha kwanza kuscore. Ina ubora gani Prison? Sisi tumewafunga Dodoma goli mbili wale.
Labda ni uwezo wa wachezaji wa Prison wameamua kukaza leo.
Hakuna, unakazaje? Timu kwanza Prison golini kwenyewe hawafiki. Wewe unacheza na timu golini hawafiki. Yaani hata shoot on target hawapigi. Mechi ya kwanza hata golini hawakufika.
Kwa kuwa amekutana na timu kubwa.
Ndio hicho ambacho kuna kuambia mimi kwamba yani hawakustahili yani kwa uwezo wa Yanga na Prison istahili sio kufunga goli zile. Ndio maana mashabiki ambao wanauelewa wanakuambia hii kocha hatufai, yani kocha wao hawafai.
Kwani bado leo hujaziona mbinu za kocha pia?
Mpira ni ule ule tu, hakuna mbinu yoyote ambayo unaiona labda hakuna kitu kilichobadilika.
Hakuna.
Hii ni kile kile tu cha siku zote, ndio vile tu kutokana na udhaifu wa Prison. Na mimi nikwambie mechi inayokuja na Pamba, kama watacheza kwa ubora ule ule Pamba, basi nakwambia Yanga kule anapoteza pointi tatu. Mechi inayokuja anacheza Yanga African Modern Club na Pamba Jiji Mwanza. Kama atacheza ataacha ule ufamilia, basi kule pointi hapati.
Hapati.
Hapati pointi, anapigwa kule kule.
Ni kwa nini sasa hapati?
Kwa ubora mimi nimekwambia kama Pamba atacheza mpira ule ule anacheza na Simba, basi nafasi ya pili yeye, nafasi ya kwanza Simba.
Hii?
Hiyo ndio iko wazi kabisa.
Wewe.
Ndio nakwambia.
Yanga anaongoza.
Kuongoza sio kuchukua ubingwa, yeye anaongoza. Hata JKT alikuwa anaongoza, lakini sasa hivi iko nafasi ya ngapi? Iko nafasi ya 4.
Yaani Yanga akalishwe benchi na Pamba.
Kwa ubora wa Pamba akiuonyesha kama akicheza mechi alivyocheza na Simba, nakwambiaje? Hawezi kutoboa, anafungwa tena zaidi ya chuma mbili. Yaani kuanzia mbili na kwenda juu kwa ubora ule. Kwa mpira aliocheza leo na Prison. Hakuna kilichobadilika, yani ni vile vile tu, nisema ni wachezaji wenyewe tu yani.
Kwa mpira waliocheza leo wangekutana na Pamba leo.
Wangefungwa hata chuma mbili au tatu.
Wangefungwa Yanga.
Na mechi inakuja sisi tunacheza na wao, ndio maana nikakwambia hivyo. Wanaenda Mwanza.
Oh.
Kama wataondoa familia, kwa sababu Pamba na Yanga ni familia.
Ni familia.
Yaani hii ni mechi ya tunasema ni burudani tu.
Sawa sawa. Lakini ukiwa kuangalia katika chuma hizo tatu ambazo zimeingia, tumemwona Allan Okello ameongeza tena akaunti yake ya magoli. Goli lingine akaongeza leo.
Kuachiana hayo. Si ndio kama la penalti tu la kupeana. Magoli ya kupeana. We angalia line ile nini beki ya Prison. Yaani winga anakamata mpira, anataka kupiga cross, wote wanamfuata winga. Yaani katikati unaachia space kubwa. Yaani mpigaji anakuwa yuko peke yake yani. Sasa wewe unakabaje mtu? Ndio maana nakwambia mechi imeishia vyumbani.
Sasa wamemfuata mtu hatari.
Yaani Okello anapiga kichwa, anafunga goli. Yuko peke yake yani. Yaani kuna wachezaji kama wasio wawili au watatu wako wenyewe tu kwenye box pale.
Walimuona sio hatari.
Mechi imeishia vyumbani, shehe wangu, mbona unielewi? Hiyo ni mipango. Kama ungekuwa unacheza vile vile kwa nidhamu alivyokuwa anacheza mwanzo, hata walivyocheza kule Dodoma wasingepata goli.
Kumbe. Kwa mechi imeishia vyumbani.
Vyumbani, wewe kipindi cha kwanza simeona mwenyewe.
Dongo nono limetoka pale.
Sasa mpira wewe nafikiri tutafika huko kwenye matarajio. Mpira shehe, angalia AS FAR Rabat sasa hivi yuko kwenye hatua gani? Sisi kule hamna siasa. Huku mipango mingi. Elewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio hicho tuambie tu.
Sasa ukiachana na mchezo wa leo, mchezo ambao unafuatia ambao unatazamwa na watu wengi sana, hata wana Yanga pia baadhi wanaotupia jicho sana wa mchezo ni mchezo wenu wenyewe ambao mna kesho mnacheza dhidi ya Azam FC. Unafikiri mfupa huo ambao wenyewe mmeshindwa kuutafuna hapo nyuma mara mbili mfululizo, hiyo kesho mtaweza kuutafuna?
Kwanza niseme kwanza kila mechi ni ngumu. Mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, lakini kwa ubora wa Simba, Azam hana namna kukubali kufungwa tu. Yaani kivyovyote vile atafungwa. Elewa kwa sababu gani? Ukiangalia Performance ya Simba na Azam tofauti kabisa, ni mbingu na ardhi.
Ndio.
Itakuwa mechi nzuri sana kwa sababu Azam sometime waga wanaonyesha kuna baadhi ya wachezaji wana quality quality kidogo.
Mara mbili mfululizo mkoa bora sana dhidi yenu.
Sasa Simba ilikuwa bado haijakaa sawa. Elewa. Simba ilikuwa bado haijakaa sawa. Lakini sasa hivi nakwambia tuna wachezaji hatari. Unaelewa? Yaani unavyozungumza Simba sasa hivi kule eneo la ushambuliaji kuna wachezaji hatari, ukiangalia winga ya kulia, winga ya kushoto.
Ndio.
Yaani ili uwazuie basi uwe na kazi kubwa sana. Umeelewa?
Lazima upate shida.
Ndio maana ya kuambia kwamba Azam kesho kweli mechi itakuwa ngumu kwa sababu tutaenda kukutana na kocha mkubwa, sio kucheza na Azam. Azam sio mkubwa kwa Simba. Kocha ana mbinu kidogo za kucheza mechi kubwa, ndio hicho ambacho kitaita mechi ugumu. Lakini ukiangalia kwa ubora wa wachezaji mmoja mmoja tukitafuta, Azam unategemea kwamba ataweka viungo wengi wazuiaji kuliko viungo washambuliaji. Na sisi tuwaambie tu kwamba wana haki. Najua watu wengi wanalalamika kuhusiana hata na viingilio. Wana haki ya kufanya vile, si umenielewa? Ukiniuliza mimi kwa nini wameweka vile, naweza nikakupa jibu. Moja, kutokana na ufinyu wa uwanja. Yaani viingilio kwa vikubwa kwenye mechi ya kesho kutokana na ufinyu wa uwanja.
Kwanza kabla hujaendelea kwenye viingilio vya uwanja, nilitumia message na shabiki mmoja anakuambia hii Yanga hapa tupapatwe. Hiyo unaionaje?
Ndio yale niliyokuambia. Hao ndio mashabiki ambao wanajielewa. Unajua mashabiki wa Yanga African Modern Taarab wanaojielewa ndio kama hao.
Kwamba
Si umeelewa? Wanajielewa, wanasema ukweli. Nimekuambia kwamba mechi ni kwani mimi niliongopa? Nilichokuambia haya, huyo alikutumia message ni mshabiki wa klabu gani?
Wa Yanga.
Ah, sikakutumia message. Mimi nilikuwepo. Tuko hapa mimi na wewe. Nilichokuambia mimi na wewe ukasema hivyo hivyo. Ile mechi ya mipango, mechi ishaisha vyumbani.
Unaamini Yanga hii hapa patu papatu?
She, bila mipango na ile hakuna chochote kinachoendelea. Na ndio maana nikakwambiaje kwamba kama kuna mashabiki wa Yanga African Modern Taarab wanajitambua, basi wanasema ukweli. Lakini kama utafuata ile mikumbo, unajua kuna mashabiki wa kuchovya, basi wewe utakuwa huwezi kusema ukweli.
Sawa sawa. Sasa atuendelee sasa hapo tulipoishia kuhusiana na viingilio. Tumemuona msemaji Ahmed Ally bwana, msemaji wenu akiwa akilalamika sana kuhusiana na hilo swala la viingilio, ni kama vile mmekomolewa mashabiki, kama vile Azam wanafukuza mashabiki uwanjani.
Sisi hatujakomolewa. Kwanza mimi kuniambia nimekomolewa, mimi siwezi kusema.
15,000.
Haijaambia sijakomolewa kwa sababu ndio maana nakwambiaje, sababu ziko nyingi. Sababu ya kwanza uwanja ni mdogo, si umeelewa? Uwanja ni mdogo. Sababu ya pili lazima wapate pesa, hawezi kukosa vitu vyote bwana. Si umeelewa? Hawezi kukosa pointi alafu na hela ukakosa. Sababu ya tatu, hii mechi ni kubwa, ina hadhi.
Kwa alijua kuna kitu atakosa.
Pointi hawezi kuchukua. Kwa hiyo lazima wachukue hata pesa hawezi yaani ukose pointi, ukose na pesa, ulisikia wapi?
Kwa hiyo wametumia D mbili pale.
Kwa hiyo hawezi kukosa kila kitu. Ndio maana nakwambia sababu ya kwanza uwanja ni mdogo. Sababu ya pili ya Azam wameweka kwa sababu gani? Hii mechi ni kubwa, umeelewa? Inatazama na watu wengi.
Hizo sababu za kuweka kiingilio 15,000. Ndio.
Hii mechi ni kubwa, inatazama na watu wengi.
Ndio.
Sababu ya tatu, hawezi kukosa kila kitu. Yaani ukose pointi, ukose na hela, haiwezekani.
Sio kweli.
Kwa hiyo ukianzisha sherehe kwako, lazima uweke kiingilio kikubwa au kadi ziwe za hela nyingi ili kidogo usikose kila kitu.
Sawa.
Elewa? Yaani wewe kwako unakuja mwanao anaolewa. Sasa wewe aolewe na hela ukose.
Sio kweli.
Kwa hiyo Azam anajua kabisa tunaenda kuwaoa kesho, lakini hawezi kukosa kila kitu, lazima tuwaoe, lakini watuachie hela.
Chochote kitu lazima wakose.
Mahari tu lazima tuiache, mahari ndio kiingilio kikubwa. Umeelewa? Kwa hiyo watu wasilalamike kwamba kiingilio ni kikubwa. Sisi tunaingia kwa Mkapa VIP B 30,000, si umeelewa? VIP A 20,000, VIP C 20,000. Si umeelewa? Ile VIP A 40,000. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye uwanja wa Azam, si umeelewa?
Kwako umefurahishwa na hilo ulimuona Ahmed Ally akiwa akilalamika kuhusiana na hilo swala?
Binafsi uchumi ni mgumu kweli, lakini binafsi ile nikasema ni sawa kutokana na ufinyu wa uwanja. Umeelewa? Wengine waangalie kwenye banda la video. Sio lazima wote tukajae kule. Huo uwanja ni mdogo. Umeelewa? Isije katokea vurugu. Mimi sitegemei kwamba ule uwanja utashindwa ni utakosa kujaa watu. Umeelewa? Kwa hiyo binafsi niwaambie tu Azam wajiandae kupokea kipigo. Wajiandae nini? Unajua hii mechi itakuwa hatuchezi na Azam tu peke yake. Unajua zaka za kazi unavyozungumza yule na CEO wao wote wale ni watu wa Yanga, si umeelewa? Kwa hiyo mechi kesho itakuwa ngumu kwa sababu watu wa Yanga washaingiza mkono wao pale. Si umeelewa?
Kumbe Hizo za chini chini ama Hizo za juu.
Hiyo iko wazi. sio za chini, hilo liko wazi, zaka za kazi ni Yanga. Ali Kamwe alithibitisha au tunasahau?
kwamba
Wewe unajua ogopa Mungu na teknolojia. Ukiogopa Mungu na mzungu basi wewe utakuwa unaishi vizuri. Kamwe mwenyewe kasema kwamba Zaka ni Yanga na kaonyesha kabisa picha. Wako wote wanashabikia timu ya Yanga, si umeelewa?
Kwa hiyo vitu vya ndio maana nakwambiaje, hii mechi kesho itakuwa tunacheza na timu mbili.
Mnacheza timu nani na nani?
Tutacheza na Azam, tutacheza na Yanga African Modern Taarab. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kesho wajiandae tu. Mimi niwaambie tu kama huyo ambao wanamtegemea walishindwa kuzuia moto wa Simba, refa ndo akatufunga sisi, basi na imani hata kesho Azam watapelekewa pumzi ya moto na tutawafunga tu. Hawezi hakuna namna ya kuweza kumzuia Simba.